Bibi Bomba inaletwa kwako na Wazazi Nipendeni.
Watazamaji wote bomba, wakaribishe mabibi wapya ndani ya nyumba. Karibuni sana mabibi. Bibi oh, bibi bibi oh, bibi.
Yo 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 yo, wasamaniga.
No, no, Noma Serna.
Sasa hichi ndo chumba ambacho kama alivyosema dada Happy na Sister Happy hapa, kuna darasa la mabibi ambalo au wanawake kwa ujumla wanaopewa kuhusiana na masuala ya kuja clinic. Sasa moja kwa moja nimpe msemaji ambaye yeye atatuendesha somo letu hili. Karibu sana sister.
Asante. Akina mama karibuni sana. Kama mlivyoambiwa kabla mjaingia, hiki ni chumba ambacho tunatumia kutoa elimu kwa ajili ya wakina mama wajawazito. Kabla ya mama kuanza huduma za ujauzito, anatakiwa kupata kwanza elimu kulingana na huduma zote ambazo anatakiwa kuzipata kipindi anapokuwa mjamzito mpaka anapojifungua. Na mara nyingi tunashauri kwamba mama anapogundua tu ana mimba, mara moja anatakiwa aanze kuhudhuria nini? Kliniki. Hivyo basi karibuni sana kwa ajili ya elimu. Tutapeana elimu na kuwatambulisha huduma zote ambazo unastahili na una haki ya kuzipata katika kipindi chote cha ujauzito mpaka utakapojifungua. Kwanza kabisa ninaomba nianze kuwatambulisha na huduma ambazo tunahitajika kuzipata wakina mama wajawazito, na ni muhimu kwa mama mjamzito yoyote anayekuja hapa kliniki kuanza huduma hiyo. Kwanza kabisa tunatakiwa kukaa kwa pamoja, kwa sababu mnakuja kwa mara ya kwanza, tunaelimishana ndipo tunaanza kupeana huduma. Kwa hiyo kwanza kabisa naombeni niwape kwa kifupi. Tutapeana hapa huduma kulingana na utaratibu ambao tunao. Tutawapa elimu. Tukitoka hapa tutaingia chumba cha ndani kupata kuchukuliwa vipimo vya kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto akiwa wapi? Tumboni. Tukimaliza hapa tutaelekea maabara ambapo tutachukuliwa damu kwa ajili ya kupima kundi la damu, kiasi cha damu na kupima magonjwa ya zinaa, kwa sababu kuna magonjwa ambayo ya zinaa ambayo yanasababisha madhara kwa mtoto akiwa tumboni na wewe mwenyewe kipindi cha ujauzito. Baada ya kuhudumiwa ile huduma ya maabara, tutaenda moja kwa moja kwenye chumba ambacho kinatumika kwa ajili ya kumpima mama tumbo na kuangalia maendeleo ya mtoto akiwa wapi? Tumboni. Hivyo hizo huduma zote unastahili kuzipata. Pale utaandikiwa, utapewa namba. Baada ya hapo utakuwa umepata majibu yako ya maabara na maendeleo ya mtoto wako. Baada ya hapo utarudi kwenye chumba hiki tena ili kupewa majibu yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya hapo, kama mama atakutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, moja kwa moja tunakuwa naye kwa pamoja, tunamwanzishia matibabu, yani kumpa kinga ambayo itamfanya yeye kumkinga mtoto wake asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini sio hilo tu, baada ya miezi 3 kwa wale ambao watakutwa hawana maambukizi, wanatakiwa kurudi kwa ajili ya vipimo kwa mara ya pili, ndipo atakuwa na uhakika kwamba hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sawa, hapo hapo labda kwanza kabla hujamalizia mama. Ngoma Ngumu, tumesikia muuguzi wetu alikuwa akituelezea. Una swali lolote mpaka hapo?
Mimi nashukuru kwa jinsi maongezi yake alivyoongea, namshukuru na namuombea ili azidi kutupeleka peleka huku tuangalie nini jinsi hii kufanya hivi, jinsi hivi hivi, jinsi hivi hivi. Naomba atuzidishie tuangalie angalie na sisi tutapata angalau mfafanuo fulani.
Bi Tabitha, Wale wote najua umeelewa vizuri kabisa kulinganisha na huduma ambazo mlikuwa mnazipata zamani mkiwa mnaenda clinic na sasa hivi ambavyo wanawaelekeza hapa. Unadhani kuna tofauti au kipi ambacho umejifunza zaidi au kipi ambacho umekielewa au kama kuna swali unataka kumuuliza muuguzi kabla hajaendelea?
Kulingana na miaka hiyo, kwa sababu mimi nimejifungua mtoto wangu wa kwanza mwaka 1969. Kwa hiyo huduma zilikuwa duni, zilikuwa chini sana. Kwa kulingana tulikuwa tupati hizo huduma, yani elimu kwanza tulikuwa tupati. Ukipata mimba tu ni kwamba kwanza kama unauelewa unaenda kliniki, kama huna ndio kabisa umekaa nyumbani moja kwa moja mpaka utakapozalia nyumbani. Lakini hizi huduma alizozieleza sasa hivi ni za dijitali zaidi kuliko nyuma, tulikuwa nyuma zaidi, sio kama hivyo sasa hivi.
Safi sana. Aha, Bivero, unasemaje?
Nasema kuwa huduma hizi anazoelezea mama leo, zamani tulikuwa hatuzijui, tulikuwa wazazi wakubwa wakubwa wanatuchukua mimba kama tayari mwezi wa 9 au wa 10 ndio wewe unaumwa, ndio unapelekwa polini na wazee wakunga, ndio kule inafanyika kazi. Mungu akikusaidia unarudi nyumbani, unakuja kukukanda maji, hapa ndio imeisha.
Sawa, Biagata. Naomba utukumbushe baadhi ya step ambazo na sister muuguzi hapa ametuambia. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Mimi nazikumbuka, alituambia tukitoka hapa tunaenda wapi, tukitoka hapa tunaenda kwenye chumba, baada ya chumba nazikumbuka. Lakini nataka kukuona wewe kama mama, kama bibi, na hii kwa sababu ni issue yenu nyinyi akina mama, kwanza tuizungumzie. Umekumbusha, nikumbusha hata step moja ambayo mmefundishwa.
Mimi nimekumbusha kama ukiwa na mimba uje huku upime, ukishapima ndio uende nyumbani kakae, ndio mimi nimekumbuka hapa hapo.
Biasha, nipe zile hatua ambazo dada muuguzi ametuambia tukitoka hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi. Nikumbushe hata hatua mbili tu.
Hatua ya kwanza, ukijihisi kama we ni mjamzito lazima
Hizi hapa alizosema hizi.
hapa unachekiwa nani, unachekiwa damu yako kama una maradhi ya sasa, unakwenda sehemu nyingine unapima vizuri, alafu unacheki namna ya kujipata dawa ya kinga isimpate mtoto.
Sawa. Kwanza nimemwona mwanamume hapa ndani kwenye chumba cha mafunzo ya kina mama. Hiyo sijaelewa kwanza inakuwaje? Huyu ndugu yangu hapa anafanyaje?
Kwa kawaida mama anapokuja kuanza huduma hii ya ujauzito kwa mara ya kwanza, tunashauri huduma hii sasa hivi ni huduma ambayo inamuhusu pia baba. Kwa hiyo baba na mama wanatakiwa wawe pamoja. Tunatoa huduma hii na watu mbalimbali ambao wanatusaidia kuhamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa baba na mama kuwa pamoja katika huduma hii ya kliniki ya mama mjamzito. Kwa mfano, kuna kipeperushi chetu hiki cha Wazazi Nipendeni. Ni kipeperushi ambacho kinatusaidia sana kuwapa wakina mama wakikaa kwa pamoja na baba wakakisoma, inawafanya waone umuhimu wa baba na mama kuja kliniki. Ndipo sasa tunaendelea na uhamasishaji. Na hivi leo ndio tumepata huyu kaka akaja na mke wake pia. Tumefurahi sana kukua kwake hapa. Ameona kuna umuhimu wa yeye kuja na mke wake.
Kwa blaza amekuja na mke wake, ana mimba au ameshajifungua?
Mke wake ana mimba na ndio amekuja kuanza kupata huduma hii ya kliniki kwa mama mjamzito.
Sawa, mimi nitaongea naye baada ya kuongea na kumalizana na wewe. Sasa ikitokea kwamba mtu hajui kusoma, anafanyaje na hivi vipeperushi sasa?
Kabla hatujaanza kutoa huduma, kutoa elimu kwa mama mjamzito kulingana na vipimo anavyotakiwa kupata na huduma zote, huwa tunaanza na hiki kipeperushi ambacho hiki ndio kinatupa muongozo. Ndani ya hiki kipeperushi kuna huduma zote ambazo mama anastahili kuzipata akija hapa kliniki. Kwa hiyo kabla hatujawapa kwenda navyo, kuna sehemu ambazo kuna mpango binafsi wa kujifungua salama mama mjamzito. Kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mama anatakiwa ajue kwamba tarehe yake ya matarajio ni lini, anatakiwa ajue ataenda kujifungulia wapi, atatumia usafiri gani. Je, akiwa anatoka nyumbani, nani atamwacha kule nyumbani au ni nani atamsindikiza kwenda kwenye sehemu ya kujifungulia. Hivyo tunashiriki kwa pamoja kuangalia kwa pamoja na kuwaelewesha na kujaza sehemu ambazo ziko wazi. Alafu kwa upande wa yale maelezo ya huduma, huwa tunaongea Kwa pamoja na kuchambua umuhimu wa kila kitu kinachotakiwa kutendeka kwa yule mtolewa huduma.
Sasa ngoja niongee na blaza hapa kidogo. Bibi mgeni sogea hivi kidogo. Nikae na blaza hapa. Kwa hiyo blaza, mambo vipi?
Poa.
Fresh nyumbani wanajua nini kwamba wife ana ujauzito?
Full mzuka yani.
Full mzuka. Sawa sawa. Niambie wewe, mimi ndio mwanamume wa kwanza kabisa kumuona kwenye utaratibu hapa wa kuja clinic. Umekuwaje inspired mpaka na wewe ukawa sasa umeamua kwamba mimi kweli na ulazima wa kwenda kwa clinic nimpeleke mke wangu?
Ulazima ulikuja vipi? Huyu jana alikuja hapa. Alipokuja hapa akapata maelekezo ya hapa kwamba kila mama mjamzito inabidi aje na mume wake. Kwa hiyo mimi leo nikaona bora nije kusikiliza nini kinachofuata. Kiukweli ndio nimekuja hapa, maelekezo mengi nimeyapata. Pia mimi nimepata kujifunza mengi na kufahamu ambavyo vitu nilivyokuwa sivijui.
Sawa sawa. Kwa hiyo blaza, baada ya hapa leo utapimwa pia.
Baada hapo mwenyewe bado nitachekiwa afya yangu. Kitu kama hicho.
Sawa sawa. Sawa, watu msiogope kuja kliniki na hivi hii ni moja kati ya inspiration ambayo sisi tunaipata kutoka kwa watu kama hawa. Sawa bwana, haya mambo ya kukaa tu nyumbani kumwachia mwanani mke wako aende mwenyewe kliniki haitakiwi, na ndio maana pia imewekwa sheria sasa hivi. Huwezi kuja basi inawezekana pia hata matibabu au ushauri kwa mke wako inaweza ikawa ngumu pia. Kwa hiyo tuwe sensitive na hili swala. Kama kawaida tuko na Wazazi Nipendeni, na hii ni Bibi Bomba 2013 season 2. Bibi, niko na bibi zangu ambao leo wamekuja kutembelea kituo hichi hapa Kambangwa Dispensary. Tunajifunza vingi leo hapa. Sawa bwana, mimi niite Babu wa Kitaa, tunakwenda kwenye break kidogo.
Ukinitazama unaweza ukahisi na mimi ni Bibi Bomba, lakini mimi sio Bibi Bomba, mimi Babu Bomba. Lakini leo tunaizungumzia Bibi Bomba, naitwa Mboto, Mbotonyo. Bibi Bomba ni season 2, season ya kinyama, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku. Usikose kuangalia Clouds TV, Bibi Bomba. Kwenye bomba imepita wima.
Niache kukuangalia Bibi Bomba kwa mtonyo gani?